Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Tanzania yetu inameremeta. Hey! Mama naye anameremeta. Oh, Tanzania yetu mama naye Mama Samia yupo kazi.
Hapa ni katika soko la Ridley Market liliyopo maeneo ya Dalston hapa katika Council ya Hackney jijini London. Ni soko kongwe ambalo limekuwa likitumika miaka na miaka. Bidhaa nyingi hapa, hasa zile za mazao ya kilimo na nyinginezo kutoka sehemu mbalimbali duniani ikiwemo barani Afrika, huletwa hapa na kuuzwa kwa bei nzuri sana. Katika siku ya leo ni siku muhimu sana ambapo tunakuwa na ugeni wa ujio wa Balozi Mbelwa Kairuki. Huyo hapo kama unavyomuona yupo katika viunga na chochoro za soko hili la Ridley.
Tanzania yetu inameremeta. Hey! Mama na
Ujio wa balozi unatokana na mwaliko alioupata kutoka kwa Mtanzania mwanadiaspora Bibi Edith Kimaro, Mtanzania mwenye asili ya Kilimanjaro anayemiliki maduka haya, kwa lugha nyepesi magenge ya biashara zinazouza biashara kutoka nchini Tanzania. Bi Edith anauza biashara ya mazao ya kilimo ambazo ni organic, mazao ambayo yamejinyakulia sifa kubwa sana sokoni hapa kwa kuwa na ubora wa aina yake na ya kipekee. Ujio wa balozi katika soko hili pamoja na yote ni kumtembelea Bi Edith na kuona maendeleo ya biashara yake sokoni hapa. Hapo Balozi Mbelwa ameshawasili katika eneo hili na katika duka hasa la Bi Edith.
Tanzania yetu inameremeta. Hey! Mama na
Mara tu baada ya kufika katika soko hili, Balozi Mbelwa alionana na kusalimiana na Bi Edith ambaye alimtambulisha biashara hizi mbalimbali ambazo anauza hapo, na naye balozi alipata kuuliza masuala ya hapa na pale na kushauri hili na lile. Kama mnavyoona, balozi hakuwa tu mgeni wa Bi Edith, bali alikuwa ni mgeni wa serikali ya jimbo la Hackney ambayo inamiliki soko hili. Wao pamoja na yeye hawakusita kuzungumza naye na kumshauri hili na lile kuhusu nafasi na fursa mbalimbali zinazopatikana sokoni hapa. Hapa balozi anapokea ushauri kutoka kwa wadau wenye uelewa mzuri wa biashara ambao wapo sokoni hapa. Yeye anashauri kuhusu mambo mbalimbali na kujadiliana naye uwezekano wa mambo ya kushirikiana kibiashara baina ya Tanzania na Uingereza. Mbali na kutembelea biashara ya Mtanzania Edith, balozi pia alitembelea biashara nyingine za Waafrika mbalimbali kutoka nchi mbalimbali kama vile Cameroon, Nigeria na Ghana na kusikiliza maoni yao. Hapa anazungumza na Mcameroon ambaye kwamba pia anamiliki biashara katika soko hili. Naye balozi hakusita kuwaona watu hawa na kushauriana nao hili na lile.
Tanzania yetu inameremeta. Hey! Mama na
Well, ziara ya leo ilikuwa ina dhumuni la moja kutembelea soko ambalo bidhaa za Tanzania zinauzwa kutokana na jitihada za mwanadiaspora Bi Edith Kimaro ambaye amekuwepo hapa Uingereza kwa miaka mingi na amepambana sana kuleta bidhaa za Tanzania katika soko la Uingereza. Kwa hiyo ilikuwa nafasi mwafaka ya kwenda kutembelea soko lile, kukutana na Bi Edith Kimaro, lakini kukutana pia na uongozi wa soko pamoja na uongozi wa ile kata ambapo soko lipo. Lile ni soko la miaka mingi, lilianzishwa miaka 1880 na katika kipindi cha miaka 50 hivi sasa limekuwa likitumika kama soko la kuuza bidhaa zilizotoka barani Afrika na Caribbean. Kwa hiyo ilikuwa nafasi nzuri ya kukutana na uongozi wa soko, kuwashukuru kwa kutoa fursa kwa huyu mwanadiaspora kufanya biashara, lakini pia ilikuwa ni nafasi nzuri ya kuzungumza na uongozi wa soko kuona namna gani tunaweza tukawezesha bidhaa nyingi zaidi kutoka Tanzania kuingia kwenye soko la Uingereza kupitia hili soko la Ridley Market.
Tanzania yetu inameremeta. Hey! Mama na
Wahenga walisema kazi na dawa. Baada ya kuzunguka huku na kule na kukagua biashara tofauti, kusikia malalamiko ya watu, mapendekezo yao na hoja mbalimbali, ulifika wakati wa maakuli ambapo balozi na wenzake walikaribishwa chakula cha mchana. Hapa kama unavyomwona balozi hana makuu, alikaa na wenzake katika sinia moja hii wakipata chakula na vinywaji. Hali ilikuwa kama hivi, mambo yalipendeza kweli kweli. Chakula hiki kiliandaliwa na uongozi wa council.
Tanzania yetu inameremeta. Hey! Mama na
Mara tu baada ya chakula cha mchana, balozi alifanya kikao kifupi cha majadiliano ya awali ya kibiashara pamoja na uongozi wa soko la Ridley ambao ni serikali ya Hackney Council hapa jijini London. Katika picha hizi mnamuona balozi akiwa katika mazungumzo rasmi ya kibiashara na uongozi wa soko hilo, ambapo mara tu baada ya kumaliza mazungumzo haya tulipata kumuuliza masuala haya na yale, likiwemo suala lile linalosema nini tumejifunza katika ziara hii. Balozi anajibu.
Tanzania yetu inameremeta. Hey! Mama na
Tumeweza kukifanya kupitia hii ziara kwenye mazungumzo na uongozi wa soko, tumeona kuna mambo mengi mazuri ambayo nchi yetu kupitia soko la Kariakoo tunaweza tukajifunza kwenye hii Ridley Market, hasa mifumo ya uendeshaji wa masoko, taratibu za kuhakikisha soko linafanya kazi, kuhudumia wafanyabiashara masaa mengi zaidi, waweze kukutana na wateja wengi zaidi kutoka nchi yote ya Uingereza. Lakini sisi kwa soko letu la Kariakoo linahudumia nchi za Afrika, hasa Afrika Mashariki na baadhi ya nchi za SADC. Kwa hiyo ninaamini kuna mambo mazuri ambayo tunaweza tukajifunza kwenye soko hili kongwe.
Pia tulitaka kufahamu ziara hii itaifaidishaje Tanzania, naye balozi alijibu.
Rai yangu ya kuanzisha mahusiano, kwanza mahusiano kati ya kata ilipo soko la Kariakoo na hii kata ambapo lipo soko hili la hapa London. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo na tuna matumaini kwamba pengine tutakuwa na mkutano wa kwanza kwa njia ya mtandao baina ya viongozi wa soko la hapa na soko la Kariakoo, lakini mkutano pia wa viongozi wale wa kata ya kule kwenye soko la Kariakoo lilipo na viongozi wa kata hii ya hapa ambayo diwani wake na yeye ni mwanadiaspora, lakini raia wa Nigeria, na alionyesha shauku kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunawezesha bidhaa za Tanzania kuingia katika soko la hapa Uingereza kupitia soko lao. Lakini pili, tunatumia mahusiano ili soko la Kariakoo ambalo sasa hivi serikali inalifanyia inafanya ujenzi mpya wa kisasa, basi na lenyewe viongozi wake watajifunza mbinu za kisasa za uendeshaji wa soko ili waweze kuendesha lile soko kwa manufaa ya wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla.
Mara tu baada ya kukamilisha ziara hii na kujibu maswali mbalimbali ambayo tulimuuliza, balozi alitoa rai kwa Watanzania na wanadiaspora wote.
Tanzania yetu inameremeta. Hey! Mama na
Kwa kweli mimi natoa rai kwa wanadiaspora ambao wanataka kuleta bidhaa za Tanzania katika soko la Uingereza, waige mfano wa Mama Edith Kimaro. Kwa kweli haijawa kazi rahisi, kapambana sana pale. Leo nilikuwa napata simulizi kutoka kwa wafanyabiashara wengi na wananchi wakimuongelea vizuri kama bwana huyu mama anauza bidhaa ambazo ni organic zenye ubora na ndio tunazihitaji ziongezeke zaidi. Sasa ongezeko hilo, nimetoa rai kwa Mama Edith na yeye kupambana aongeze, lakini pia ni fursa kwa wanadiaspora wengine kuchangamkia fursa hiyo ya kuleta bidhaa. Inaonekana bidhaa hizi ambazo ni za organic zinapendwa sana hapa. Kwa hiyo wanadiaspora popote walipo, kama uko Leeds kuna soko local market pale, angalia namna gani unaweza ukaleta bidhaa ukawauzia wananchi pale, au ukawauzia wauzaji ambao wana magenge katika masoko ya hapa Uingereza. Kama uko Manchester, kama uko Bristol, kama uko Wales, kama uko Scotland, popote mlipo, mahitaji ya bidhaa hizi za Tanzania yapo, tena ni makubwa sana.
Lakini na sisi kwa upande wetu kama serikali tutaendelea kufanya jitihada hasa kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa ni rafiki na wezeshi kwa hizi bidhaa kufika hapa. Jambo moja kubwa ambalo limesemwa na watu wengi ni usafiri wa uhakika wa ndege kutoka Tanzania kuja Uingereza kuleta bidhaa. Hili ni jambo ambalo lazima tulifanyie kazi ili hao ambao tunawahamasisha wachangamkie hili soko waweze kuwa na usafiri wa uhakika wa kuleta bidhaa zao katika soko la Uingereza.
Tanzania yetu inameremeta. Hey! Mama na
Kwa hakika ziara ya balozi ilikuwa ni ziara ya matumaini makubwa, ambapo mara tu baada ya kumaliza alijumuika na kuwaaga Watanzania wote na wote waliohudhuria katika kumlaki na kumtembeza katika soko hili.
Tanzania yetu inameremeta. Hey! Mama naye anameremeta. Oh, Tanzania yetu mama naye. Mama Samia yupo kazini. Mama Samia nambari moja. Unajenga diplomasia.
Kutoka studio hatuna la ziada. Mimi ni Yusuf Bond wa Swahili Voice.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.